One thing.
Hapa ndipo sijawahi, alafu sina
Ndugu mtazamaji wa Channel Vision Television, karibu tena ndani ya kipindi kizuri kabisa cha maonesho ya Nane Nane ndani ya uwanja wa John Mwakangale mwaka 2020. Hii ni 2020, leo ni tarehe 2, au sio? Tupo ndani ya viwanja vya John Mwakangale. Cheki watu wanaendelea na harakati kama kawaida. Pembeni unaona show zinaendelea kama kawaida. Hizi ni live show. Live show kutoka ndani ya viwanja hivi. Kwa wewe ambaye hujafika, hii ni hali halisi ndani ya uwanja wa John Mwakangale. Na sio hivi tu, kuna vitu vingi kuzungusha huku kwenye mabanda uone nini kinachoendelea. Kuna mambo mengi huku yanaendelea huku. Wafanya biashara wamekuja na vitu vingi na vizuri zaidi, na pia wajasiriamali wamekuja na zana nzuri zaidi za kilimo. Basi usikose Nane Nane 2020. Nane Nane 2020 ni bonge ya DVD, bonge ya movie ambayo itakwenda kukupa elimu pale ulipo nyumbani. Basi hebu usikose kutafuta Channel Vision TV ndani ya jiji letu la Mbeya, jiji la kijani. Basi karibu, mimi mwenyewe ni mmoja kati ya wale wanaoshangaa nini kinaendelea ndani ya viwanja.
Wewe nao papa walete walete. Hili ni jeshi la mtu mmoja kwa nao kwa sasa.
Majirani wanasema
Sema nini majirani?
Kwa majina naitwa Dr. Godfrey Kongo, natokea halmashauri ya mji wa Njombe. Niko kwenye maonyesho ya Nane Nane ya uwanja wa Makangale. Hivyo hapa katika halmashauri yetu ya mji tuna vitengo mbalimbali. Kwa hiyo hapa mimi kwenye kitengo cha ushauri wa wafugaji, kinga na tiba. Hivyo katika kitengo chetu cha ushauri kwa wafugaji, kinga na tiba, tumeleta vitu mbalimbali kwa lengo kwa maana tuweze kuwaonyesha wafugaji kile ambacho ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe sisi tunakifanya. Mambo ambayo ushauri unaotoa sisi la kwanza ni moja, kwamba lazima katika ufugaji tufuate kanuni bora za ufugaji, tuweze kufuga kwa tija na sio kufuga kwa mazoea. Hivyo tunawashauri wafugaji wetu wakaribia katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe, ambapo tuna kliniki ya mifugo, ambapo katika ndani ya kliniki ya mifugo tuna kitengo cha chanjo na tuna chanjo za CBBP, tuna chanjo za kimeta, ugonjwa homa ya kimeta, tuna chanjo za homa, tuna chanjo za homa ya chambavu, tuna chanjo pia ya magonjwa mapele ngozi, tuna chanjo pia za magonjwa mfano ya mbwa, tuna chanjo ya DHLP, tuna chanjo ya kichaa cha mbwa ambayo ni ugonjwa hatari sana. Lakini ukija kwenye kuku tuna chanjo pia ya homa ya kideri ambayo tunayo chanjo ya matone pamoja na chanjo ya maji. Hiyo kitengo cha chanjo. Kwenye kliniki pia tuna kitengo cha upasuaji ambapo tunafanya upasuaji katika wanyama, kuna upasuaji mkubwa na upasuaji mdogo. Kwa hiyo wafugaji wetu tunawashauri, tunawakaribisha sana ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Hizo kazi zote sisi tunazifanya. Kitengo cha tatu ndani ya kliniki yetu tuna upimaji pia wa maziwa, upimaji wa ubora wa maziwa. Kwenye upimaji wa ubora wa maziwa tuna Tuna vyombo vya kitaalamu kabisa kwa ajili ya kupima ubora wa maziwa ili kwamba mlaji aweze kupata maziwa bora, safi na salama. Lakini pia tuna kitengo pia kwenye kliniki pia tuna kitengo cha uhimilishaji kwamba kupandikiza ng'ombe kwa kutumia mrija, ambapo lengo kubwa ni mfugaji aweze kupata ng'ombe bora na wenye tija na wenye kuweza kumpa mazao mengi kwa upande wa ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Ukiachana na upande wa kliniki tuna maabara pia. Katika maabara yetu kwamba iwapo mtu labda hajafuata kanuni bora za ufugaji, sasa unakuja mnyama anaweza kupata matatizo.
Ni broiler, sio wa kienyeji kabisa. Karibu. Hii mistari miwili ni kuku wa kienyeji kabisa. Hata ukiliangalia yai unaliona lilivyo dogo ukilinganisha na hii hapa, ukachukua na ya kisasa kabisa.
Ndio maana nimekuita mwenzio. Ndio maana sisi tulikuwa tunashindwa kuona.
Nchi kuagiza na kuuza bidhaa pamoja na mahitaji mbalimbali ya biashara yake kwa wakati na uhakika, ambayo ni pamoja na fedha, dhamana au huduma za malipo. NMB Trade Finance ipo kuhakikisha biashara yako inawezeshwa kufikia malengo yake. Wafanyabiashara na makandarasi, NMB Trade Finance. Pia wafahamu huduma hii inajenga uaminifu kati ya mfanyabiashara na mteja wake, inaongeza mzunguko wa